Kuna vitu viwili ambavyo vinasababisha ajali ambayo ni hatarishi sana. Kuna mwendo kasi, kuna wrong overtake. Hiyo wrong overtake sehemu ambayo hairuhusu dereva kulipita gari jingine sehemu ambayo hairuhusu, inaweza ikasababisha ajali. Hata kama sehemu inamruhusu, sehemu sio salama, anaweza akasababisha ajali. Ukiona dereva anavitenda hivyo vitendo, unamuonya. Anaendesha mwendo kasi, unamkanya, kwa sababu wewe ndio uko ndani, wewe ndio mshauri au mwangalizi wa dereva. Si unaelewana? Dereva conductor hajakupa tiketi yako, unatakiwa udai tiketi yako. Endapo ukapoteza mzigo au likatokea la kutokea, hatuombei, tunakuuliza tiketi yako iko wapi kama ulikuwa kwenye hiyo gari, tutajuaje? Si unaelewana? Ukiona dereva anafanya hivyo vitendo au anaongea na simu, hawezi akaconcentrate kwenye kuendesha gari. Wewe una familia kule nyumbani, likitokea la kutokea inakuwaje? Aiza conductor anampakia abiria. Sasa hivi haya maeneo yetu kuna wengi wakulima. Anaingia na jembe, anaingia na panga. Ile si ni silaha, kitu chenye ncha kali hakitakiwi kuwekwa humu, kuchanganywa na abiria. Mizigo, kuzidisha abiria haviruhusiwi. Ukiona hivyo vitendo anavifanya kondakta au dereva, unamkanya. Aidha unaweza ukafika kwa askari, pointi ya askari, unamwambia askari, sisi tumefanyiwa 1 2 3. Huyu dereva anaendesha mwendo ambao ni hatarishi, anaweza akatusababishia ajali, ili achukuliwe nini hatua. Sisi tunaelewana? Basi katika hayo yote pia tunakumbushana tu, hii barabara yetu ni finyu sana, ina maroli mengi sana. Hawa wanatafuta abiria. Amefika mahali anaona kuna abiria na ile sehemu sio ya kuchukua abiria, anasimama ghafla, kuna lori inakuja nyuma huko, inakuwaje? Anaweza akasababisha ajali, na walioko huko nyuma si wanaweza akaumia pia. Unamkanya, unamwambia kabisa dereva, hapa umesimama sehemu ambayo ni hatarishi, unaweza kutusababishia sisi tukapata majanga. Si tunaelewana eh? Au aiza anakimbizana, yani huwa wanaangaliana, mwenzangu yuko wapi? Hiyo sio salama sana. Mwambie kabisa dereva, endesha mwendo ambao ni salama, tufike salama. Si tunaelewana? Na kama kuna changamoto yoyote, piga kelele, mwambie kabisa dereva, unachokifanya sio sahihi. Ukifika kwa amesimamishwa na askari, mwambie kabisa askari, sisi tuna changamoto 1 2 3 na dereva. Basi katika hayo mimi niwatakie safari njema. Kama lolote itatokea, utaambia askari aliyeko pointi yoyote.